Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I'm coming to you this morning
Rafiki, ninakuja kwako asubuhi hii kwa sababu ninajua
because I know you are so valuable for God.
wewe uko tayari kwa ajili ya Mungu.
You are very valuable in God's eyes.
Unapatikana machoni pa Mungu.
God always is watching you.
Mara zote Mungu anakuangalia.
That is why you got up from your bed today and you're able to walk.
Ndio maana umeamka kutoka kwenye kitanda chako. Uko tayari kutembea.
You're able to open up your phone.
Uko tayari kufungua simu yako.
You're able to go to the sitting room and see your television screen.
Uko tayari kwenda sebuleni kuangalia TV.
Thank you so much.
Asante sana.
Today, I'm bringing you a message on predestination.
Leo ninakuletea ujumbe. Ujumbe wa hatima ya kabla.
You need to recognize this is one of the greatest secrets
Inabidi utambue. Hii ni siri kubwa ambayo itabadilisha maisha yako milele.
that will change your life forever. You will not be just getting up and going to work and then coming back, eating food and going back to sleep.
Hautakuwa mtu wa kwenda kazini na kurudi kula na kulala.
You will walk in this world with a purpose.
Utatembea duniani hapa ukiwa na kusudi.
Do you believe that God ordained you for a purpose?
Je, unaamini ya kwamba Mungu alikutengeneza kwa ajili ya kusudi?
Every one of us was called for a purpose.
Kila mmoja wetu aliitwa kwa kusudi.
Think of the number of fishes that is in the sea.
Hebu angalia idadi ya samaki waliomo baharini.
Look at the different colors.
Angalia rangi tofauti.
Look at the stripes they have.
Angalia mistari iliyomo kwenye miili yao.
Everyone is there for a purpose.
Kila mmoja yupo kwa kusudi lake.
I want you to understand.
Nataka uelewe.
So also you
Wewe pia inabidi utambue
need to recognize you are here in this world for a purpose, not just to exist.
upo duniani hapa kwa kusudi, sio kutokea tu.
No.
Hapana.
All these fishes,
Hawa samaki, miti yote, milima, chochote duniani vinakusubiri wewe, mwana wa Mungu ambaye ametambua kusudi lake hapa duniani.
all these trees, all the mountains, everything in the earth are waiting for you, a son of God who recognizes his purpose here on earth. If you don't recognize his purpose, then you're going to be frustrated in this world.
Kama utambui kusudi lako, basi utachanganyikiwa duniani hapa,
And even becoming a Christian is useless.
na hata kuwa Mkristo itakuwa ni kazi bure.
But I want you now to see that there is a predestination
Ila nataka sasa uone ya kwamba kuna baraka za kuna hatima iliyoandaliwa ambayo Mungu amekuandalia kabla ya misingi ya dunia hii.
that God has prepared for you before this foundation of this world. Yes, he knew he would put Adam in this world.
Ndiyo, alijua atamweka Adamu duniani hapa, na alijua Adamu atatenda dhambi, na sasa ana mpango.
He knew that Adam would sin. And so now he has a plan. Even though Adam sinned and belonged to Satan, he was in the kingdom of darkness.
Pamoja na kwamba Adamu alitenda dhambi na kuwa mali ya Shetani, akawa katika ufalme wa giza, Mungu wa dunia hii akawa anamtawala.
The God of this world was ruling him. God had to adopt.
Lakini Mungu ilibidi amfanye kuwa mwana.
No, God had to adopt men.
Mungu
Adopt, to choose. He had to choose.
ilibidi awachague sasa.
He chose Abraham.
Akamchagua Ibrahimu, akamchagua Nuhu, akawa anawachagua mmoja baada ya mwingine.
He chose Noah. He was choosing one man one. Then he had to choose a nation.
Ndio akaanza kuchagua taifa, akalichagua Israeli kuwa la taifa lake mwenyewe.
He chose Israel to be his very own people. So he adopted them.
Kwa hiyo akawafanya kuwa wana.
He told Pharaoh that this is my son.
Akamwambia Farao, Israeli ni mwana wangu, hawa ni mali yangu.
They belong to me. You understand me? And because of that, God showed his power.
Umenielewa? Kwa sababu ya hilo, Mungu akaonyesha nguvu zake, Mungu akaonyesha uwezo wake jinsi ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika mkono wenye nguvu wa Farao.
God showed his strength. How to deliver the children of Israel out of the strong hand of Pharaoh. I want you to know, when you know God's purpose in your life,
Nataka ujue, unapolijua kusudi la Mungu maishani mwako, utatembea na hilo kusudi.
you can walk with that purpose. But remember, every purpose you know, there's going to be interference.
Lakini kumbuka, kila kusudi unalolijua lazima kutakuwa na kitu kinaingilia.
Satan will interfere so that you will not walk and do the purposes of God.
Shetani ataingilia ili usitembee na kufanya kusudi la Mungu.
I'm going back to my message, Romans chapter 8,
Narudi kwenye ujumbe wangu Warumi sura ya 8, Warumi 8 mstari wa 15.
verse 15. It says, For if you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption whereby we cry, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwayo twalia Aba, yani Baba.
When you understand why Jesus paid his price for your sin,
Ukielewa kwamba kwa nini Yesu alilipa gharama hii kwa ajili ya dhambi yako,
and you believe that that price was paid for you,
na ukaamini kwamba gharama ililipwa kwa ajili yako,
and that sin that was keeping you in bondage,
Na hiyo dhambi iliyokuwa inakufunga,
the sin that was making you fearful and live your fearful life in this world,
dhambi iliyokufanya uishi katika hofu,
Jesus paid for that price.
Yesu alilipa gharama hiyo.
He said, you have not received the spirit of bondage and to fear again.
Anasema hujapokea tena roho wa utumwa,
So right now you are adopted, you are belong to God.
bali sasa umefanywa kuwa mwana, wewe ni mali ya Mungu.
And if you are belong to God, he says in verse 17, and if children, then heirs,
Na kama wewe ni mali ya Mungu, katika mstari wa 17 anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
heirs of God, and joint heirs with Christ, if so be that we suffer with him, that we might also be glorified together.
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Now listen, I like sharing this because it is something that's not been taught in church.
Nisikilize. Ninapenda nikushirikishe hii kwa sababu ni kitu ambacho hakifundishwi makanisani.
Many people talk that we are heirs and just we want blessings.
Watu wengi wanasema sisi ni warithi, tunahitaji baraka, tunahitaji urithi wetu.
We want our inheritance. Remember, the Bible talks about the story of two sons.
Kumbuka, Biblia inazungumzia hadithi ya watoto wawili.
The one was a prodigal son.
Mmoja alikuwa ni mwana mpotevu,
He wanted his inheritance.
akataka urithi wake.
And because he demanded his inheritance,
Kwa sababu aliutaka au alidai urithi wake, baba akampa.
the father gave him his inheritance. And I want you to understand this.
Na nataka uelewe hili.
This is our problem.
Hili ni tatizo letu.
Most of us want the blessings.
Wengi wetu tunataka baraka, tunataka tubarikiwe,
We just want to be blessed. We just want to be just to show out to somebody that, look, I can also do it.
tunataka tuonyeshe kwa mtu mwingine kwamba hata mimi naweza kufanya hilo.
And so we have a problem.
Sasa tunakuwa na shida, wengi wetu
Most of us are struggling because of comparison.
tunahangaika kwa sababu ya kulinganisha.
We fight with churches today.
Tunaangalia katika makanisa leo, tunapambana kanisa kwa kanisa, tunapambana kwa
We fight church after church. We are fighting because we don't know our purpose.
sababu hatujui kusudi letu.
If we know why God chose me, then I will swim according to His will.
Kama ninajua kwa nini Mungu amenichagua, basi nitatembea kulingana na mapenzi yake.
Yeah, I will not follow somebody else.
Sitamfuata mtu mwingine.
I won't offend somebody else. I won't offend somebody else because I'm in God's plan and purpose.
Sitamkwaza mtu mwingine, kwa sababu nipo katika mpango wa Mungu.
And so most of us tell people of the blessing, to inherit the blessings of God.
Kwa hiyo wengi wetu hatujui,
No, we tell people just about the blessings.
tunawaambia watu kuhusiana na baraka,
But we don't tell them that when you are adopted,
lakini hatuwaambii kwamba unapofanywa mwana utakwenda kuteseka,
you are going to suffer. Because the kingdom of darkness won't allow you.
kwa sababu ufalme wa giza hautakuruhusu.
They will plan everything against you.
Wanapanga kila kitu kinyume nawe.
Verse 18.
Mstari wa 18,
For I recognize that the suffering of this present world are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us.
kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Whatever you undergo right now, whatever pain you have right now, it could be a pain because your husband was committed adultery.
Chochote unachopitia sasa, maumivu yoyote ulionayo, labda ni maumivu kwa sababu mumeo amefanya uzinzi,
Your children have gone on drugs.
watoto wako wameingia kwenye madawa, kazi yako imepotea.
You have lost your job. Let me say, all this happened for a purpose.
Acha nikwambie, vitu vyote hivi vinatokea kwa kusudi.
It's for this, the suffering that we go through in this present time
Mateso tunayopitia sasa
is not worthy to be compared to the glory that God wants to give to us.
hayastahili kulinganishwa na yale ambayo Mungu ametupatia, utukufu ambao anataka tuwe nao.
The glory that He wants to reveal to us. You won't know how sweet an orange is until you squeeze it.
Unajua chungwa huwezi kujua utamu wake mpaka ulikamue.
When you squeeze it, that's when you know it becomes orange juice.
Ukilikamua ndio utajua kumbe kuna maji yake mle ndani.
You won't know how lemons are healthy for you until you squeeze it.
Limao hutajua maji yaliyomo mpaka ulikamue.
You got to understand, sometimes you got to be squeezed.
Inabidi uelewe. Wakati mwingine inabidi ukamuliwe.
Sometimes you got to go to sufferings.
Wakati mwingine inabidi upitie mateso.
That's when you go to the suffering, that's when you see the juice.
Unapoingia katika mateso ndipo utakapoiona ile juice.
That's when people will see how sweet you are.
Ndipo watu watakapokuona ulivyo mzuri.
That's when you recognize the glory of God.
Ndipo utakapotambua utukufu wa Mungu.
Right now, through the sufferings, you cannot understand.
Kwa sasa hivi katika mateso hutajua.
And so you want to give up.
Kwa hiyo utakata tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Juice is about to be released.
Juice inatengenezwa.
Verse 19.
Mstari wa 19.
For the earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons of God.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Now look what it says.
Angalia anavyosema.
It's talking about something.
Anazungumza kuhusu kitu.
All the creatures that are in this world,
Viumbe vyote vilivyoko duniani, awe nyoka, awe konokono, Chochote.
whether it's a snake, whether it's a snail, whatever it may be. It says here, is expecting
Anasema hapa vinatazamia kwa shauku nyingi.
earnestly For whom?
Kwa nani?
The manifestation of the true sons of God.
Kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
The manifestation of the adopted sons.
Kufunuliwa kwa wana.
This is what the whole world
Hiki ndicho ambacho ulimwengu mzima unasubiria.
is waiting for. The creatures, everything that God created, are in bondage from the time Adam and Eve sinned.
Viumbe, kila kitu ambacho Mungu ameumba vipo katika kifungo tangu Adam na Eva walipotenda dhambi.
They went under the bondage.
Wapo katika kifungo.
Now these creatures are waiting for manifested sons.
Sasa hivi viumbe vinasubiriwa wana wa Mungu kufunuliwa.
How can you be a manifested son
Sasa je, utakuwaje mwana wa aliyefunuliwa bila kwanza kukamuliwa?
without being squeezed? We say, oh, I want to follow Christ.
Unasema nataka kumfuata Kristo, nampenda Yesu, nataka nimfuate, nitafanya atakachoniambia.
I love Jesus. I want to follow him. I'll do whatever he tells me to do. I want to ask you, would you go to the cross?
Nataka nikwambie, je, utakwenda msalabani?
You understand me what I'm trying to say?
Unanielewa ninachotaka kusema?
We don't like suffering.
Hatutaki mateso,
But on the journey to Calvary,
lakini kuelekea
on the journey that Jesus had to carry the cross to Calvary,
msalabani kule kwenda kule Calvary, alipokuwa ameubeba msalaba wake, ilikuwa ni maumivu.
when he carried the cross, it was painful. How many times he fell down?
Mara ngapi alianguka?
How many times he suffered?
Mara ngapi aliteseka?
Do you understand what I'm trying to say?
Unanielewa ninachotaka kusema?
Suffering is a set so that the juice that God ordained for us, the glory that God ordained for us, can be manifested.
Mateso yanaandaliwa ili sisi ambao tumedhihirishwa na Mungu tuweze kufunuliwa.
Everything can accept us.
Kila kitu kinaweza kikatukubali.
Remember that stone that was set on the tomb.
Kumbuka jiwe lile lilikuwa limeviringishwa katika kaburi.
When Jesus rose, that stone had to know it could not stop Jesus because he's the manifested Son.
Yesu alipofufuka, lile jiwe libidi lijue kwamba haliwezi kumzuia Yesu kwa sababu amedhihirishwa kama mwana.
He had to move this whole atmosphere
Ilibidi lipishe ile mazingira yote
that when we throw a stone up, it has to come down.
ambapo kwamba jiwe linatakiwa likitupwa juu lirudi chini.
That law was broken and Jesus went up to heaven.
Hiyo sheria ikavunjwa na Yesu akaenda zake mbinguni.
You need to recognize this.
Inabidi utambue hilo.
There is so much.
Kuna vingi sana
If we can come to recognize who we are, we are peculiar, predestined to be adopted as sons of God.
kama tutakuja kutambua sisi ni nani. Sisi ni wa pekee, tumeandaliwa kuwa wana wa Mungu.
Verse 20.
Mstari wa 20,
For the creature was made subject to vanity,
kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili,
not willing, but by the reason of him who had subjected the same in hope.
si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Because the creature itself shall also be delivered from the bondage of corruption
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
into glorious liberty of the children of God.
hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
So everything around is waiting for the manifested sons of God.
Kwa hiyo kila kitu kinachokuzunguka kinasubiri kwa udhihirisho wa wana wa Mungu.
Verse 22.
Mstari wa 22,
For we know that the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now.
kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaungua pamoja,
Okay, and then it says in verse 23,
navyo vina utungu pamoja hata sasa.
and not only they, but ourselves also, which have the first fruits of the Spirit, even ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption, to wit, the redemption of our bodies.
Mstari wa 23, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu.
So also we need to recognize that we have to suffer.
Kwa hiyo inabidi tutambue kwamba inabidi tuteseke.
All these others are suffering.
Vitu vingine vyote hivyo vinateseka.
What about us?
Vipi kuhusu sisi?
Why shouldn't we?
Kwa nini sisi hatuteseki?
And then he says, you are sons of God.
Alafu anasema wewe ni mwana wa Mungu, na kama mwana unabidi
And as a son, you have to suffer.
uteseke.
Okay, verse 25, 24.
Mstari wa 24,
He says, for we are saved by hope, but the hope that is seen is not hope. For what man seeth, why does he yet hope for?
kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
For if we hope for what we see not, then we Then do we with patience wait for it?
Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Now verse 26.
Aya 26.
Likewise, the Spirit also help our infirmities.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
For we know not how to pray as we ought.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
But the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
So can now you see the way the secret lies?
Je, unaweza ukaona siri ilipolala?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
He is the only person
Yeye ndiye mtu pekee
who knows what we go through.
anayejua kile tukiendeacho.
He knows what pain we have.
Anajua maumivu tulionayo.
We need to allow him to pray through us.
Inabidi tumruhusu yeye aombe kupitia sisi.
And when he prays through us, he strengthens our inner man.
Anapoomba kupitia sisi, anatutia nguvu katika utu wetu wa ndani.
No one else can do it.
Hakuna mwingine atakayefanya.
That is why it's so important to have a relationship with the Holy Ghost.
Ndio maana ni muhimu sana ili kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu.
That is why it's so important to pray in tongues, so that he can make intercession for us.
Ndio maana ni muhimu sana ili kunena kwa lugha, kwa sababu yeye ndiye atakayenena kwa niaba yetu.
Verse 29,
Mstari wa 29 anasema,
it says here, for who he did foreknow,
maana wale aliowajua tangu asili
he did predestinate to be conformed into the image of his Son.
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, kuwefanywa mwana.
Adoption. You understand me?
Mmenielewa?
And that we might be the firstborn of many brethren.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So we are adopted to be like Christ.
Kwa hiyo anafanywa wana kuwa kama Kristo, kuwa kama yeye.
Be exactly like him. But we need the Holy Spirit to help us, to intercede for us,
Lakini tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili atuombee, ili atubadilishe,
to change us. Because we have so much dirt in us.
kwa sababu kuna deni kubwa, uchafu ndani yetu
We have so much dirt in us. Dirt, dirt, dirt. Which he has to clean up.
ambao inabidi ausafishe.
Verse 30.
Mstari wa 30,
For moreover, whom he did predestinate,
na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita
he also called. And him who he called, then he also justified.
hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
And whom he justified, he also glorified. Now, verse 31.
Sasa mstari wa 31,
What shall we then say to these things?
basi tuseme nini juu ya hayo?
If God be for us,
Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
who can be against us? Friends, this is my prayer.
Rafiki, haya ni maombi yangu.
Give your chance to the Holy Spirit.
Hebu mpe Roho Mtakatifu nafasi.
Give him a place in your life.
Mpe nafasi katika maisha yako.
He knows who God chose.
Yeye anajua Mungu amemchagua nani.
He knows who God called.
Anajua Mungu kamuita nani.
That's what he says.
Anasema
He says here, moreover, he in verse 30, he who did predestinate, he also called.
mstari wa 30, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita,
And him who called, he justified.
na wale aliowaita hao akawahesabia haki.
Meaning, I have a right, I am a child of God, I belong to God.
Manake mimi ni mwana wa Mungu, nina haki ya Mungu,
And if I am justified, I have carried back the glory
na kama nimepewa haki, basi ninao utukufu ambao Adamu aliupoteza.
that Adam lost. I get back to what God ordained me to be.
Nimekipata kile ambacho Mungu aliniandalia niwe.
I can walk like the first Adam.
Sasa ninaweza nikatembea kama Adamu wa kwanza, ninaweza nikatembea kama Kristo,
I can walk like Christ. I can walk as a son of God.
ninaweza nikatembea kama mwana wa Mungu.
May God help you to recognize this, that this day, change your mind.
Mungu akubariki, akusaidie ili uweze kutambua hili kwamba siku hii ibadilishe mtazamo wako.
You are adopted child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu uliyefanywa.
You can walk like God.
Unaweza ukatembea kama Mungu.
You are called by God.
Umeitwa na Mungu.
You are justified by God.
Wewe umehesabiwa haki na Mungu
And you have been glorified by God.
na umetukuzwa na Mungu.
Have a great day.
Uwe na siku njema.
Remember, you're not a failure.
Kumbuka, wewe sio wa kushindwa.
Reject failure.
Hebu kataa kushindwa.
Accept to suffer.
Hebu kubali mateso.
Accept what people say.
Kubali kile ambacho watu wanasema.
But believe what God said about you.
Amini kile ambacho Mungu anasema juu yako ili Mungu aweze kukuinua.
So that God can lift you up. Hold on to His promise and have a great day today.
Hebu shikilia hiyo ahadi, alafu uwe na siku njema leo hii.
Walk in boldness.
Hebu tembea katika ujasiri.
If God be for us, who can be against us?
Kama Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu?
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tutakuona siku ya kesho.